Mwanamke anayeboa kitandani yuko hivi. Mwanamke anayeboa kitandani yuko hivi. Karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, kwa majina anaitwa Dr. Kuboja, ni bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Siku ya leo nakuja na somo adhimu sana, na ni moja ya masomo ambayo wanaume wengi wamekuwa wakiniomba niweze kuyaongelea. Wanaume wengi wamekuwa wakinisihi sana kwamba dokta, naomba uliongelee hii swala. Maana yake imekuwa ni changamoto kubwa sana. Sasa tunaposema mwanamke anayeboa kitandani, maana yake ni yule mwanamke ambaye hajishughulishi kwa chochote, anamwachia mume majukumu yote ya kitandani. Watoto wa mjini wanasema mwanamke anakuwa kama gogo, yaani yeye amelala tu, yuko pale kama picha ama yuko pale kama sanamu fulani. So kwa lugha nyingine, mwanamke wa aina hii wanasema kwamba huyu ni mwanamke ambaye ni gogo, yaani yeye hashughuliki na chochote kile, na ndio maana anakuwa yuko hivyo. Kwa hiyo mtazamaji ambaye unayenitazama hapa, nipo kuweza kukuelekeza mwanamke huyu wa aina hii, kwa nini mwanamke anaweza akawa hivyo, au kwa nini mwanamke anayeboa yukoje. Cha kwanza kabisa, 80% ya wanaume ninaoongea nao wengi wanakuambia mke wangu hajui kuniandaa kabisa, mke wangu hajui nini anachotakiwa kuweza kufanya. Anasema nikimwambia niandae, anachukua uume wangu anaushikashika tu na mkono, ananiambia tayari. Sasa iko hivi wanaume, hakuna mwanamke ambaye amezaliwa anajua kila kitu. Nipo hapa kuwatetea wanawake, lakini pia nipo hapa pia kuambia wanaume nini cha kuweza kufanya. Of course ni kweli unaweza ukawa ni mwanamke anayeboa kama hujui nini cha kuweza kufanya. Moja ya kitu kikubwa sana ambacho wanawake wengi hawakijui na wanawake wengi wanakichukulia poa ni kwamba tendo la ndoa linatakiwa liendelee kuongezewa ubunifu kila itwapo leo. Yaani kila siku mwanamke anatakiwa awe mbunifu katika tendo la ndoa. The more mnavyoongeza muda wa mahusiano yenu, yaani mkifikisha miaka 5 unatakiwa kuweza kuongeza ubunifu zaidi. Mkifikisha miaka 10, mmefikisha miaka 30, ndivyo ambavyo unatakiwa uwe mbunifu zaidi. Hakuna sehemu yote iliyoandikwa mwanamke akifikisha miaka 60 haruhusiwi kushiriki tendo la ndoa. Hakuna sehemu kama hiyo. Hata kisayansi hakuna sehemu kama hiyo. Ila kwa wale wataalamu ambao wanasema unapiga wapigaji hela, mimi nawaita wapigaji hela. Wengi wanakuambia mwanamke akiwa na miaka 60 anaingia katika menopause, maana yake anakwenda kukoma damu, lazima automatically atapata maumivu makali kabisa wa tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanamke anachotakiwa kukifanya anunue vilainishi vitamsaidia. Mimi hawa nawaita wapiga hela. Ni kwa sababu hawajui sayansi ya mwanadamu ikoje na nini ambacho Mungu kakiumba katika mwili wa mwanamke. The same kwa mwanaume. Hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba mwanaume akifikisha miaka 70 hawezi kushiriki tendo la ndoa. Ila ni nature ambayo imejengeka katika vichwa vyetu na hao wafanyabiashara wameshatuingiza katika mfumo huo. Lakini kumbe mwanamume wa miaka 70 kama ataanza kulizingatia lishe sahihi toka akiwa na miaka 30, toka akiwa na miaka 25, kuna uwezekano mkubwa akafika miaka 70 akiwa na perform vizuri kabisa. Mwaka 2019 nikiwa nimeanza kabisa rasmi huduma ya matibabu ya asili, niliwahi kutembelewa na mwanaume ambaye ana miaka 70 na alikuja kununua majarida kwa ajili ya kuweza kujifunza jinsi ya kuweza kumwandaa mwanamke. Na akaniambia, "Dokta, nina wake wawili. Kwa nataka nijifunze namna gani ya kuwapagawisha wanawake zangu. Nimekusikia redioni, nataka unipe hayo majarida." By that time nilikuwa sijaanza kutoa video za maandalizi. So ni miaka 70, mimi nilishtuka kidogo. Lakini anakuambia dokta, mimi nguvu za kiume zipo za kutosha, ila nataka nijifunze ubunifu. Na hiki ndicho kitu ambacho tunafundisha wanandoa wengi kila itwapo leo. Usiwe mpenzi unayeboa. Kuna uwezekano mkubwa ukawa ni mwanaume pia ambaye unayeboa kitandani, sio mwanamke tu anayeboa kitandani.
Lakini kuna uwezekano mkubwa mwanamke huyu tukimpa maarifa, tukimfundisha ujuzi, nini ambacho atakiwa cha kuweza kufanya. Sasa mwanamke, kama una changamoto hii, cha kwanza utakiwa ujue mwili wa mwanaume una maeneo yasiyopungua 9 katika mwili wake. Yaani maeneo haya tunasema ni yale maeneo ambayo konki. Mwanamke ukiyajua maeneo haya, ni rahisi kuweza kumpagawisha mume wako, ni rahisi kuweza kuhakikisha unamwandaa mume wako vizuri, ni rahisi kuweza kuhakikisha unamsaidia mwanaume kwenda raundi ya pili kwa urahisi zaidi kidogo. So nini ambacho kinachotakiwa kuweza kufanyika? Kuondoa uoga na kujiamini, lakini pia kutafuta maarifa. Dr. Kuboja, nina video maalum ambazo mwanamke yeyote unaye face changamoto hii utajifunza. Hakikisha umenitafuta, chukua video hizi, utajifunza hatua kwa hatua nini cha kufanya. Lakini pia video hizi zinaambatana na ushauri na saa, utaongea na mimi, nitakuelekeza psychologically namna gani ya kutibua ufahamu wa mwanaume, namna gani ya kumpagawisha mume wako kihisia anapokwenda kwa mwanamke mwingine ajutie. Ni rahisi kusema kila mwanamume anaweza akatoka nje, of course ni kweli, lakini mwanaume akipata kitu cha tofauti zaidi anavyopata nje, huko nje atakwenda, lakini ataishia katika majuto kwamba ni bora ningebaki na mke wangu, huyu hanifanyii hivi na hivi na hivi kama ambavyo ananifanyia mke wangu. So gharama hizi video ni shilingi 15,000. Naomba nirudie, gharama hizi video ni shilingi 15,000. If you are interested, wewe ni mwanamke unapitia changamoto hii, tuwasiliane haraka iwezekanavyo. Chukua namba yangu ni cheki WhatsApp, lakini nitapenda zaidi mwanamke ukinipigia itakuwa ni vizuri zaidi. Kama unaona aibu ni cheki WhatsApp, niambie daktari, nimeona video yako YouTube. Mimi ni mwanamke ambaye pia sijui namna ya kuweza kumwandaa mwanaume, nahitaji hizi video. Naomba namba ya malipo na namba ya lipa, nalipa ya Voda, nalipa ya Tigo. Nakupa namba ya malipo haraka haraka unalipia. Ni cheki katika namba ifuatayo: 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.